Nyanza. Na hizo kura zote tukiweka pamoja tunapeleka Sakaja wapi? Nyumbani. Lakini Dennis Waweru akisimama na Kagure asimame, wataharibu kura, na hiyo ndio itakuwa chance ya huyu mtu wa mabangi kuingia kwa ofisi tena. Sakaja mbwekise mbwekise. Sisi tunataka watu wajipange. Babu Owino all the best. Wakili my senior counsel.
No, Babu Owino tumemsikia sana akisema mimi ni mtu wa one term na mimi napenda makuzo sana.
Sana.
Anapenda makuzo sana Babu Owino.
Hata ile siku ulijua alifungua parliament watu wakakula mchele yenye haina chumvi. Yeye ndiye alifungua gate.
Naam, huenda pia maanake pia ukisikiza Rigathi Gachagua wa chama cha DCP anasema kwamba Babu ni kijana wangu na ni kijana ambaye mchapakazi, kijana ambaye anajielewa.
DCP. Mchapakazi.
Kama Gachagua atampea ticket Babu Owino.
Hata mimi Gachagua ananitambua na nimezea mate. Alisema, aliambia Cleophas Malala, anasema huyu kijana huyu Okanga huyu pembeleza tu yeye polepole akuje kwa hii chama, nitamsupport kule nyumbani akiendea kiti.
Kwa Babu Owino, naam.
So ndio mimi nimekuambia mimi ni gold kwa saa hii. Natafutwa na vyama mingi.
Naam. Babu Owino iwapo atapewa chama cha ticket ya chama cha DCP na aende Nairobi, wadhania kwamba tribe zote ambazo ziko Nairobi
Saa hii hatupigi kura kwa sababu ya chama.
lakini pia lazima
Tunapiga kura kwa sababu ya manifesto ya mtu na akili ya mtu. Mambo ya kupiga kura kwa sababu ya chama, hizi political parties zimekuwa zikitunyanyasa na wanawacha yule mtu ambaye anaweza saidia wananchi, wanapea yule mtu ambaye anakuja kuweka pesa ya wananchi kwa mfuko.
Lakini shida si chama, shida ni wale ambao ni wapigaji kura.
Unajua sasa pia watu wanasemanga ati chama pia inakuanga na mileage. So mtu akisikia chama, ukisikia tu mtu akitaja ati Raila Odinga amepea Nuru Okanga tiketi ya ODM, hiyo ni direct Nuru Okanga amefanya nini? Ameingia. Na mimi nataka nishauri baba Raila Odinga, raundi hii mambo ya zone, mambo ya nomination, kuna wodi zingine usifanye kama wodi yangu mimi nisifanyiwe nomination. Naweza kubali juu yule hawezi nishinda mwenye atakuwa na mimi, hawezi. Tapiga yeye ngumi meno itoke na nichukue certificate, hawezi nishinda. Atatumia mbinu gani? So Baba Raila Odinga lazima uangalie wale watu ambao wanasimama na Wakenya. Kwa hii chama ya ODM watu wawili peke yake ambao wana reason na mwananchi wa chini. Babu Owino ana reason na Gen Z. Babu Owino analisha watu wengi sana, wengi wengi. Mimi nakwambia ukweli. Unajuanga mtu anaitwa Uria kwa bunge la mwananchi, Babu Owino ndiye anasimamianga renti yake, na Uria haendi kazi. Hakuna anaamkanga tu Jakaranda, akitoka Jakaranda kwa nyumba, lakini nyumba inalipa budget kila wiki 3,000 3,000. Uria ameandikiwa 3,000 kama pusi imeandikiwa maziwa.
Ni huyo tu pekee yake ambaye mna
Watu wengi kule nini Tasia, watu wengi babu analisha wengi. Yaani babu anaweza baki broke, lakini watu wake wafanye nini?
washiba.
Hata mimi Babu Owino huwa ananisupport, siwezi kataa, na wasemanga mbele ya kamera hapo. Kama sio Babu Owino mtoto wangu angekuwa amekufa. Babu Owino ndiye ameokoa maisha ya mtoto wangu. Na kitu mzuri lazima ifanywe nini? Isemwe.
Chanda chema
At the same time Otuoma. Otuoma pia anasimama na watu wa chini. Tukiongea hivyo anaanza kusema ati tumelipwa tutetee hao viongozi. Na hata wewe ukijua kiongozi analipanga mtu amtetee, si hata wewe ulipe tukutetee. Kwa nini usilipe? Kwa nini usilipe mtu akutetee? Ukijua pesa Otuoma amelipa Nuru Okanga, amuongelelee kwa media, hata wewe lipa Okanga afanye nini? Siasa ni interest. Mimi niende nisifu mbunge wa Bondo huko na anilishi. Mimi nilikuwa na watu wangapi wale walikuwa wananisaidia? Mmoja aliondoka, Kasipul. Kabondo ule Ong'ondo Were. Ong'ondo Were ningepiga tu simu aniulize, kijana ya baba, habari mzuri. Namwambia niko nje. Kwani baba hajaweka kitu? Lakini sisi ni watu wa baba. Chukua 30,000 uende ukule. Na anaweka. Anaweka Ong'ondo Were. Watu wangapi sasa M-Pesa ya kwanza, ya pili, ya tatu ilienda. Sasa nimebaki na M-Pesa ngapi? Otuoma na Babu Owino. Na mimi siogopi, nawaambianga ukweli. Viongozi wa ODM wengi ni majambazi.
Labda Nuru, maneno yako ya mwisho kwa wale ambao wako upinzani wote unawaambia nini?
Watu wa upinzani. Mimi Nuru Okanga niko upinzani na naanza na mimi juu najitambua. Na kapteni wetu ama kocha wetu wa Mnyoro Gachagua coach, wewe ndio unapanga hiyo timu. Juzi nimesema pale Jacaranda kwamba ni time pia ya Gachagua pange huko Mount Kenya mzuri, na Mount Kenya wasitoe deputy president na mtu asisimame huko, waunge mtu mkono, mtu mwingine mkono. Kama wataamua Kalonzo ndio flag bearer, deputy wa Kalonzo akuwe Natembeya. Ndio sasa hii mechi iende mzuri. Matiang'i tutamrudisha tu kwa ile kiti yake ya education atengeneza hapo, na kama wakiamua Matiang'i ndio flag bearer, Natembeya akuwe deputy, na wakiamua tena naye Kalonzo pia tutampatia treasury. Huyu ni baba yetu ambaye ako na experience, tutampea treasury. Unaona? Sasa hii serikali ni kubwa, lazima tupangane na tusikae kwa meza tuanze kuzozana, tutawanyike. Na Ruto atatumia mbinu yake yote kununua hao viongozi wa upinzani. Unaona kama mtu Maraga aende kwa kanisa ahubiri, baada hajatosha ya hii kiti, aende kwa kanisa pale SDA akuwe mzee wa kwaya, tunampea hiyo mandate, akuwe mzee wa kwaya, na tukipita Maraga ndiye atakuwa msimamizi wa kwaya kwa event zetu zote. Tutapea yeye Maraga kwa sababu ni mwana SDA na ni mwimbaji. Yeye ndiye atakuwa, tukienda mahali popote event, yeye ndiye anasimamia watu wa kwaya, yeye ndiye anapanga, yeye ndiye atakuwa assistant deacon pale kwa event yetu. So naambia viongozi wa upinzani mjitie nguvu. Kama mimi Nuru Okanga najitianga nguvu kila wakati, naambia Mungu nisaidie na hii serikali ya Kasongo niwezeshe tu, kwa sababu kupigana na Ruto ni kama kupigana na Moi, na unajua Moi alikuwa anafanya nini. So ni neema tu, Mungu atusaidie. Babu, kila wakati nilikuambia badilisha mabodyguard wako, usitrust hao watu. Hata kataa serikali zikupee bodyguard, jiandikie kuwa kama Raila Odinga, kwa sababu hao watu serikali najua. Kwani Ong'ondo Were aliuliwa aje? Kutoka kwa bodyguard mpaka juu. So Babu Owino, usitrust bodyguard wa serikali. Unajua wewe unatafutwa, na usikule chakula ovyo ovyo. Tembeanga na panya kwa gari ya kuonja gari chakula yako. Panya, pusi, sio panya, pusi. Nunua pusi tatu kwa siku. Ukienda kula mahali, wakileta chakula pusi na lamba kwanza, na ukae dakika 10 ndio ukule. So Babu Owino, tafadhali tunakupenda. Unajua Babu Raila Odinga amesurvive kwa sababu unaona Wajackoyah. Wajackoyah ndiye alikuwa anaonja chakula ya Raila Odinga. Huyu Wajackoyah huyu. Ndio unaona Wajackoyah na Raila Odinga hawezi wachana. Wako hivi. Huyu Wajackoyah huyu watu wanaonanga wanatusitusi. Wajackoyah is very wise man. Na nikimalizia, kuna umenikumbusha kitu. Nataka nionye mtu mmoja. Nimuonye kabisa.